Majina naitwa Mhandisi Mwamvita Ally, ni meneja wa TANESCO mkoa wa Singida. Kama ambavyo mmeona, tuko hapa kwa ajili ya zoezi la kufanya matengenezo kwenye laini yetu ya Manyoni, ambapo laini hii inahudumia wilaya zetu za TANESCO tatu, wilaya ya Ikungi, wilaya ya Itigi na wilaya ya Manyoni. Tulipokea malalamiko mengi kutoka kwa wateja wanaohudumiwa na laini hii ya kwamba kuna changamoto ya kukatika kwa umeme. Tukagundua matatizo kadhaa ambayo yanasababisha changamoto pia kwenye laini. Kwa hivyo tumejiwekea mkakati wa kutatua changamoto hizo, ambapo kwa mkakati wa muda mfupi ndio huu ambao tumeanza nao, ambao unajumuisha kubadilisha vifaa chakavu na ambavyo vimeharibika kwenye laini. Kwa hivyo tumeshaanza zoezi la kubadilisha pin na disc insulator maarufu kama vikombe, na tumeshabadilisha takriban vikombe 3000 kwenye laini, kwa sababu zoezi hili pia limeanza takriban wiki mbili ama tatu zilizopita. Sambamba na ubadilishaji wa vifaa hivyo chakavu, pia tunaendelea na kubadilisha nguzo ambazo zimeoza. Kwa hivyo pamoja na changamoto ambazo tumeziona ambazo tunazifanyia marekebisho, lakini pia kuna changamoto ambayo inatukumba. Hii inasababishwa na uharibifu wa miundombinu ambayo inafanywa na wananchi wanapofanya shughuli zao za kibinadamu ikiwemo uandaji wa mashamba. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hiyo pia. Kwa hivyo nichukue fursa hii kutoa rai au kuwaomba wananchi basi wahakikishe wanailinda miundombinu yetu, kwani ulinzi wa miundombinu hii ni jukumu la kila mmoja wetu.
Kwa jina langu naitwa Jumanne Ismaili Mahanda, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Manyoni. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kupita katika hali na hao watu wa TANESCO. Moja ni kwamba naishukuru serikali kupitia viongozi wa TANESCO na ambao leo wako maeneo ya Manyoni, kuanzia wameanza survey yao waliosema Singida, Ikungi mpaka kufikia hapa Manyoni. Kwa kweli binafsi, kwa niaba ya chama, kwa niaba ya wananchi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania na hususan watu wa Singida na Manyoni tumeendelea kupata umeme kadiri ambavyo uhitaji unavyoendelea kuhitajika.
Naitwa Dr. Pius Chaya, ni mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nyingi anazozifanya hasa katika jimbo langu la Manyoni Mashariki. Kuna mambo mengi makubwa ambayo ameendelea kuyafanya. Lakini nipongeze serikali vile vile kwa miradi mbalimbali ya umeme. Tumeona bwawa la Mwalimu Nyerere linaendelea vizuri, sasa hivi ilipo zaidi ya 90% ya utekelezaji wake. Tunaamini ndani ya muda mfupi tatizo la umeme hasa mgao wa umeme unaenda kuisha. Lakini kwa Manyoni natambua kwamba kumekuwa na changamoto mbalimbali za umeme hasa kukatika kwa umeme. Na changamoto ya kukatika kwa umeme Manyoni ina sura kubwa mbili. Sura ya kwanza, sisi umeme tunaopata Manyoni hasa katika jimbo langu la Manyoni Mashariki tunategemea kituo cha kupoza umeme cha Singida mjini. Na ule umeme unatembea zaidi ya kilomita takriban 150 mpaka ufike huku Manyoni, hususan huku bondeni na maeneo mengine ya Nkonko, lakini na tarafa ya Kilimatinde. Kwa hiyo ikitokea hitilafu yote ile katikati hapa inakuwa ni rahisi sana kufunga njia yote, na ndio maana unakuta wananchi wa Manyoni wanakuwa wakilalamika sana kwamba mbona umeme unakatika, umeme unakatika, kwa sababu tunategemea kituo kimoja ambacho kipo kule. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alipokuja nilimueleza hii kero, na Mheshimiwa Rais alituahidi kwamba mwaka ujao wataanza ujenzi wa kituo cha kupoza umeme hapa Manyoni, na tumebahatika Manyoni sisi tunaenda kujengewa kituo cha kupoza umeme cha zaidi ya bilioni 30.
Kwa majina naitwa Caleb Stanley Wilson, mkazi wa Manyoni, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Bwana, kwa sisi wenye viwanda, mimi ni mmiliki wa kiwanda Superstar Sunflower Oil. Tumepata sana changamoto. Kwa hizi changamoto tunazozipata za umeme kukatika katika mara kwa mara, tunaishukuru serikali kama hivi tunavyoanza kuona wanaboresha kwenye transformer nini, wameanza kubadilisha, wameanza kuweka vikombe hivyo juu nini, maboresho naona yanafanyika kwa ufasaha. Kwa tunaishukuru serikali, tunaona hivi karibuni tutapata umeme mwingi wa kutosha zaidi. Kwa hiyo tunaiomba serikali izidi kutuboreshea ili kero ya usumbufu wa umeme isiwepo kabisa.